Bwana Yesu asifiwe. Basi tunapokwenda kwenye kipindi hiki tutaomba Mungu, alafu wale ambao kuna kitu ambacho Mungu amefanya wataanza kuja na watasimama, wataeleza kile ambacho Mungu amefanya kupitia huduma hii ya Mvua za Baraka. Pale uliposimama tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakubariki Mungu, tunakuinua Mungu. Asante kwa ajili ya kipindi maalum ambacho tutakuwa nacho kwa muda huu kushuhudia yale ambayo umetenda kupitia Mvua za Baraka Online TV. Mungu, tunasema asante kwa sababu huduma hii imeanzishwa na sasa ni mwaka mzima, haikuwa bure hili wazo kuweka katika moyo mtumishi wako. Tumeona kupitia huduma hii mambo makubwa Mungu ukifanya. Tumeona ukiokoa, tumeona ukiponya, tumeona ukiwahudumia watu hata nje ya nchi yetu ya Tanzania, kwamba kule waliko wamefaidika na kupata wokovu, miujiza na baraka kupitia huduma hii. Mungu, asante kwa ajili ya huduma hii ambayo Mungu umeanzisha kupitia mtumishi wako. Asante pia kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umemtumia kupata hili wazo kupitia Roho Mtakatifu na kulifanyia kazi bila kujali gharama na jinsi ambavyo lingeweza kuendelea. Lakini Mungu tunasema asante kwa sababu huduma hii inaendelea na sasa tunalo neno la kusema kwa kushukuru kwa yale ambayo Mungu umetenda. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa.
Amina.
Namshukuru Mungu kuipata nafasi kama hii pia. Ni furaha kubwa kwa kanisa, lakini pia kwa ajili ya TV yetu ambayo ni maono ya mtumishi wa Mungu kuianzisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sina imani kwamba kuna mtu alichangia wazo hilo, ila yeye mwenyewe Roho wa Mungu alimshukia akaweza kuanzisha kitu kama hicho. Kitu cha kwanza ambacho naweza nikasema ni kwamba tumekuwa tukiangalia TV za watu wengi. Wakati mwingine mtu anafundisha lakini humuelewi. Unapokuwa humuelewi unashindwa kuelewa nini unachoweza kufanya, wala kumuuliza swali huwezi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini kwa sababu tumepata nafasi kama hii ya kumpata mtu ambaye ni baba yetu, wengine ni mtoto wao, wengine ni kaka yetu, wengine ni kuna kila hali huko. Lakini tunapata nafasi ya kumsogelea kwamba mtumishi, askofu, mchungaji, kuna kitu fulani ulikizungumzia sikukielewa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa unapata nafasi kama hiyo unapata kuelewa zaidi kuliko kufundishwa na mtu mwingine ambaye wakati mwingine huwezi kumuuliza swali maana yuko mbali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini kitu kingine pia, tunapoingia kwenye YouTube tunakutana mambo mengi ambayo wakati mwingine hayaleti utukufu mbele za Mungu. Au wakati mwingine umezongwa na mambo unashindwa kuelewa niende wapi, lakini unapokimbilia huko unapata faraja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini unapata faraja kupitia kwa mtu ambaye hukuweza kuchangia mawazo yake. Bwana asifiwe sana. Lakini haiwezekana hata kumchangia pia kwenye huduma hiyo hujawahi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini unapopata nafasi kama hiyo unaburudika na unakuwa na furaha, siku zinasogea. Kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba kila itwapo leo, ukiwa nyumbani, ikiwa usiku, ikiwa mchana, mafundisho yapo hewani. Hakuna atakayesema kwamba sijahubiriwa au sijaenda kanisani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna kutokwenda kanisani kwa sababu maalum, lakini pia kuna kutokwenda kanisani kwa sababu ya matakwa yako. Kwa hiyo unapokosa ibada kwa sababu maalum ambazo hata ukiweza mbele za Mungu zinakubalika, ukaenda kwenye online TV yetu ambayo ni Mvua za Baraka, inakuwa ni sifa kubwa mbele za Mungu hata kwa yule aliyeanzisha kitu hicho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia unakuwa huwezi kuhukumiwa sana kwa sababu sijaenda kanisani. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna mtu pia ambacho pia nitoe kama ushauri, anasema siendi kanisani kwa sababu ninayo TV hapa ya mtumishi wa Mungu, kwa hiyo ninapohubiriwa hapa namuona. Bwana asifiwe sana. Tunakuwa tumesahau kwamba kuna kukusanyika kwa pamoja kama ilivyo desturi ya watakatifu. Kwa hiyo kuna mafundisho mengi ambayo tumeyapata kupitia huduma hii, ambayo wakati mwingine tukija hapa hatuyapati kwa undani zaidi, tunapata kwa muda mfupi, au kuna kitu tuliwahi kuhubiriwa kinaporudiwa pale kwenye TV tunakumbuka na hatimaye hukaa ndani mioyo yetu na kutuimarisha zaidi katika imani tuliyo nayo.
Amen.
Kwa mimi nitoe shukrani mbele za Mungu, nitoe shukrani mbele ya kanisa, nitoe shukrani kwa mtumishi wa Mungu ambaye alianzisha kitu kama hiki, kinatujenga. Kinatujenga. Kama hutoweza kusikiliza kama unasoma magazeti, ukasikiliza kama mwenda mbinguni, ukasikiliza kama mtu ambaye anahitaji kubadilika, basi hatujapungukiwa chochote. Ukiwa nyumbani, ukiwa garini, popote utakapokuwa, ukiwa kazini, unahubiriwa kila wakati. Hiyo ndio furaha kubwa tulionayo. Na ili mtu aweze kufaidika zaidi ni pale ambapo popote alipo, kama hakuna kizuizi, kuna maombi, kuna kuangalia mtumishi wa Mungu alisema nini jana Jumapili, alisema nini wiki hii. Tayari tunafaidika kwa mambo mengi ambayo tayari yanatupeleka katika hatua nyingine. Lakini pia hakuna alianza kuhubiri bila kusikiliza wahubiri. Hata wahubiri. Bwana asifiwe sana. Unapomuona mtumishi wa Mungu amesimama hapa, pia na watu wanaomhubiri. Bwana asifiwe sana. Akiwemo yawezekana hata wewe kuna neno unaweza kulitamka likamjenga. Bwana asifiwe sana. Maana yeye pia ni mwalimu. Mwalimu anapokuwa mwalimu pia huwezi kuwa mwalimu bila kuwa mwanafunzi. Ni mwalimu hapa, lakini kuna kuwa mwanafunzi kupitia njia nyingine. Bwana asifiwe sana. Kama unavyoweza kuhubiriwa hapa, ukitoka hapa unaingia mitaani, Yesu anakupenda. Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe sana. Ni kile ulichofundishwa hapa ndio tunachopeleka sehemu nyingine. Lakini pia kwa kile ambacho anakifanya, Mungu ambariki na ampe maisha marefu. Kwa faida tu nilionayo kwangu mimi ni kwamba napata faraja kila wakati ninapofungua sehemu, baada ya kuangalia ngumi, kuangalia hiki, kuangalia hiki, maana nilikuwa nazipenda zamani. Nikikimbilia kule nasikia moyo unaburudika. Nikamaliza yale mahubiri, natafuta kawimbo kako wapi, natia masikioni, tayari furaha inaendelea, maisha yanakwenda. Bwana asifiwe sana. Kwa ni baraka kubwa ambayo tunaipata kupitia redio ile, na tunaomba Mungu sana aikuze na ipate watu wengi. Lakini pia nishauri kitu kimoja ambacho ni faida kwetu sisi. Tusiwe washabiki wa mpira. Tuwe wanafunzi wanaohitaji kusoma neno. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mmoja nimfuatilia siku za nyuma, akawa anasema kwamba anayeomba msamaha asisamehe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Huyo ni wa ibilisi. Haleluya. Ukiomba msamaha usisamehe, wewe ni wa ibilisi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa unapofikia hatua ukasikia mahubiri, badilika. Unaposikia mtu anasema hiki, angalia hiki ninachoambiwa ni kitu gani, nipate kufika pale ambapo Mungu anataka, kwa maana tuna maisha mafupi duniani, tunaenda mbinguni. Kama tutachukua hatua hiyo kama wanafunzi, mwanafunzi lazima ukubali, ndipo utakapopata nafasi ya kuweza kufika pale ambapo nataka kufika. Mungu abariki sana.
Yuko mtu mwingine? Ningeomba wote ambao wanashuhuda wasimame hapo mlangoni ili tuende kwa haraka na tumalize kipindi chetu. Bado kuna muda wa kusoma historia ya huduma yetu ya Mvua Baraka tangu ilipoanza. Kwa hiyo ni vizuri kuhakikisha kwamba nakuwepo hapo ili tuweze kwenda pamoja. Yuko mtu mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwingine mwenye ushuhuda? Haleluya. Niseme tu kwamba mimi binafsi ninamshukuru Mungu kwa ajili ya huduma hii ya Mvua za Baraka. Imekuwa baraka pia kwangu, kwa sababu neno la Mungu linapofundishwa kanisani, linaporudiwa mara kwa mara, linatusaidia zaidi. Amen. Na ukifuatilia mafundisho mengi leo, ni mafundisho ambayo yana mchanganyiko mkubwa. Kwa hiyo tunapopata mafundisho yetu ambayo tunajua kwamba tunaamini kinachofundishwa kinatufaa, inakuwa ni baraka. Na pia kupitia Mvua ya Baraka inawezekana tukawahubiri watu kwa kuwatumia message au kwa kuwapigia simu kwamba kwenye simu yako fungua mahali fulani, utakutana kitu hiki, utakipata na kitakufaa kwenye maisha yako. Amen. Badala wewe kwenda kumfundisha mafundisho mengi kwa kutumia gharama kubwa kwenye simu, utakapomwelekeza akiingia kwenye YouTube na akapata huduma yetu ya Mvua za Baraka, utakuwa umemhubiri kwa sababu hakujua. Amen. Kwa huduma hii Mungu ambariki mtumishi wake, mwangalizi wetu Gaudens kwa kuianzisha. Tunaamini kwamba hapa bado ni mwanzo, tutaona mambo makubwa. Amen. Kama tumeweza kusikia ule ushuhuda Hata walioko nje katika nchi za kigeni wanapokea miujiza, wanapokea wokovu kupitia huduma hii. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hayo, ninaomba sasa aje dada yetu Win kutusomea historia kwa ajili ya huduma ya Mvua za Baraka tangu ilipoanza. Karibu sana na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Historia ya mvua za baraka. Kama si Bwana, Zaburi 124 mstari wa kwanza. Kwa hakika ni Bwana Mungu wetu aliye pamoja nasi na kutusaidia katika mapito na shughuli zetu. Siku ya tarehe 21 na tarehe 22 mwezi wa 8 2019 ndio siku tulipoanza rasmi kurusha matangazo kwa njia online TV kutoka hapa Zanzibar na kuwafikia watu wachache waliokuwa na taarifa. Tunapozungumza leo kwa kifupi, siku hii ya tarehe 23 mwezi wa 8 2020, chaneli yetu inatazamwa na watu zaidi ya watu 10,000 duniani kote. Leo hatutakuwa na mambo mengi ya kusema, ila tunakupa picha ya jinsi tulivyoanza. Wazo la kuwafikia watu wengi amekuwa nalo Bishop Gaudence siku nyingi. Ndio maana amekuwa na huduma za redio, neno la siku kupitia WhatsApp, mikutano ya Injili, makongamano ndani na nje ya nchi. Lakini pamoja na huduma zote hizo, bado alikuwa na wazo la kuwafikia watu wengi zaidi. Siku moja mama mmoja kutoka Arusha akasema, "Mchungaji, ingekuwa vyema na sisi tungekuwa tunapata huduma yako kama washirika walioko Zanzibar." Ndipo wazo la kuanzisha TV likawa na nguvu. Hatukujua tungeanzaje, lakini siku moja Bishop Gaudence alipokuwa Singida tarehe 8 mpaka tarehe 12 mwezi wa 8 2019, alikuwa na mwimbaji mmoja akamuunganisha na Mr. Manda wa Triple Media. Ndiye aliyetupa njia za kuanzisha TV yetu na kufikia tarehe 21 na tarehe 22 mwezi wa 8 2020 matangazo yakaanza kurushwa. Watu waliokuwa karibu kusaidia ni kanisa la Deeper Life Zanzibar. Lakini tusiache kuwataja watu wa kipekee sana waliokuwa chachu kubwa: Mzee Joseph Mutio, Mr. Samson Shija, Washington Mgonja, Theodora Kalombo na vijana wetu Petro na Frenki. Kusudi kuu la TV yetu ni kuwafikia watu kwa neno la Mungu, kuwafikia kwa shuhuda, nyimbo za kuabudu na sifa, kuwakutanisha Wakristo na waimbaji na wahudumu katika Kristo kwa njia ya mahojiano. TV inafanya vizuri na inapiga hatua, ingawa changamoto ni nyingi. Lengo letu ni kujiimarisha kwa vifaa na rasilimali watu ili kuboresha zaidi huduma hii. Kuna watu hatukuwataja majina yao waliotusaidia, kwa sababu tunajaribu kuwasiliana nao kupata ridhaa yao kwa sababu ya nafasi zao. Wengine sio wa ushirika huu. Mambo mengi yatakuja kuelezwa na Bishop Gaudence katika siku ya kilele cha sherehe za shukrani. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.
Mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka tumepata historia fupi ya huduma yetu ya Mvua za Baraka Online TV tangu ilipoanza. Ni mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyosema dada yetu msoma wa historia kwamba kuna mambo mengi ambayo tunapokwenda kuhitimisha au tuseme kufanya hasa hili tukio kwa pamoja, kila kitu kitawekwa sawa ili kuweza, kama ni kusomwa au kama ni kutangazwa, tutapokea kila kitu. Inawezekana hata wale ambao tumewasiliana nao kwa habari ya kusapoti au kwa habari ya wokovu nje ya nchi, kwa mambo yote yaliyofanyika, bila shaka itakuwa ni taarifa au historia kubwa zaidi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Je, umefurahi kwamba huduma yetu imekuwa sasa na mwaka mmoja? Bila shaka kama ni mtoto anatembea, si ndio?
Sasa kama akishaanza kutembea, unafikiri ataishia mlangoni? Kama ameanza kutembea ataishia mlangoni? Baada ya muda si mrefu utamkuta yuko mbali na nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba huu ni mwaka wa kwanza wa kutambaa, kusimama na kuanza kutembea kidogo. Mwaka wa pili utakuwa ni kukimbia, si ndio? Mwaka wa tatu na wa nne utakuwa ni kuruka juu. Amen.
Amen.
Alafu na mavuno yanakuja. Amen.
Amen.